So leo tutakuwa tunazungumza na huyu mrembo, utakuwa unamjua, anafanya vizuri kule upande wa TikTok, upande wa Facebook na kila kona ametrend, I say. So come along with me. Mambo vipi?
Poa sana.
MC Akonde.
Ehe, ndo mimi sasa.
Mbona ukajipa hili jina la Akonde?
Najua kwanza mi nilijipa hili jina kwa sababu nilipoingia TikTok video zangu mingi watu walikuwa wananibody shame.
Okay.
Eh, hata kuna video zangu ukipitia zile zenye zimetrend sana ni through body shaming.
Oh.
Sasa I took that as a platform kuonyesha mademu wakonde kama mimi mazee pesa tunaweza.
Tunaweza.
Yani ilikuwa tu jina ya kuencourage madem petite hivyo yani.
Okay.
Mm.
Lakini tunakuja na ile jina lingine. Ile jina lingine ni gani?
Odency Kenya.
Odency Kenya. Au sio? Kwanza tukirudi pale kwa MC Akonde, wengine will feel like is it Akothee or something because mmefanana.
Hapo kwa kufanana nayo mimi kusema kweli sijui kama tumefanana. Lakini kuna watu huwa wanani confuse na yeye, wengine wananiuliza kama yeye ni mtoto wake, maybe tuna relate, lakini a hatu relate. Mimi hata sijawahi ona hiyo familia, naonanga tu kwa mtandao. Maybe kama siku moja tutakuja kuonana, Mungu akipenda pia ni sawa. So pia hiyo jina Konde ilitokana na Akothee. Unaona?
Yeah.
Lakini main aim ya kujiita hivyo ilikuwa ya kuencourage slim ladies
Slim ladies kwamba wanaweza.
wanaweza huko mitandaoni. Kusema tu kweli, mademu wembamba wanabodishemiwa, si uongo. Videos mingi sana msichana analia kabisa amebodishemiwa mpaka anataka kutoa account nini, but mtu akipitia kwa video zangu comment, unaona kabisa mtu anakwambia, "Eh, manzee umeni encourage. Mimi nilikuwa siwezi tembea hivyo, nilikuwa sijajikubali, lakini nikipitia video zako nikiona venye naweza tembea na bikini mimi siogopi." Mtu akamwambia, "Eh, unaweza tembea mpaka na bikini, eh, manzee kweli umeni encourage." Yani ni kubuild self esteem ya mtu yani.
All right. Now speaking of Akothee and Akonde ama Odency KE, who is your role model? Because most probably tunafikiria ni Akothee. Mimi najua ni Akothee.
Okay, naweza sema ni yeye, yeah, kwa sababu mi napenda lifestyle ya ule mama, pia napenda like venye anajiconduct kwa business. Ni mama mwenye unaweza mai kwa upande wa biashara, entertainment industry na in part, yani inside ya yeye kujibrand, anafanya vizuri sana na branding. Ule mama hata ukiangalianga Facebook yake unaweza pata ako na endorsements kama za kampuni tano zote anazifanyia marketing. So like mi pia najaribu ni follow hiyo channel, but role model wangu kabisa kabisa mi hupenda Lupita sana.
Lupita Nyong'o.
Lupita Nyong'o, ehe.
All right. So back to stage one. Who is Odency?
Odency ni msichana amelelewa ghetto Magongo. Mi nimelelewa ghetto, nimesoma Magongo, nimeishi Magongo, lakini high school nimesomea Kwale. Kuna shule huko najiita Kingwede Secondary, nimesomea huko form 1 mpaka form 4. Nilipomaliza high school nikaanza shughuli za hapa na pale. By the way, I used to act, sikuwa nafanya comedy. Sasa nimemaliza shule nimeingia kwa acting, nikaona Mombasa acting iko na competition both side ya men na women, kwa sababu kwanza wasichana wanaongea "Arararara." Ukienda nao audition wanakutoa, manake yule tayari ashajipanga hadi maneno yake yako hapa, wewe mpaka maneno uyakusanye, waona. Sasa nikasema ah, mbona na waste time na kuact na wakati naweza fanya kitu chengine. Nikafikiria hii Mombasa yote coast, yani yote hatuna dem anafanya comedy. Wako TikTok wengi, mtu anafanya comedy kabisa, video zake zina trend, anachekesha, lakini mpatie mic asimame kwa stage hawezi. Na nikasema mbona mimi nisi risk? Si ati nilikuwa na mimi comedy hata haikuwa vitu zangu, but naweza sema back in school nilikuwa ni time nilikuwa prefect. So unajua ile unaweza kwa kuna wale ma prefect wanafunzi wanawapenda, kuna wale wanapendwa na walimu. Hata mimi nilikuwa prefect wa wanafunzi. Naweza simama hivi kwa assembly watu wakacheka. So nikasema nimemaliza shule, mbona niache hichi kipaji kilale wakati huku nje sasa ndio nimepata time vizuri ya kujiexpose. Sasa ndo nikaventure pale kwa nani ya comedy.
So maybe katika that venture ya comedy umeona video zako TikTok, you're doing good ukidance. Mi huwa unanimpress ukidance. But wewe unani let down udancingi. Alafu hiyo bikini pia sijui ni kama extremely let down, hautuonyeshi mtoto. Let me tell you by the way, kuna wengine tunapenda.
Wanaume ni mafisi.
Okay, all right guys, anaitwa MC Odency. Guys, we are going for a short break, but when we be back tutakuwa tunazungumza na yeye story ya kwake, mafanikio ya kwake na maybe changamoto ambazo anapitia katika taaluma hii ya comedy. Make sure guys you subscribe on our channel at Brothers TV East Africa, at MagwayaNdani, at Fontech TV na vile vile mtandao mkubwa wa Talent Factory, ndo mpango mzima. We'll be back shortly.
Talent Factory wanakuletea Comedy Night Jumamosi ya tarehe 26 mwezi huu kuanzia saa 12 jioni ndani ya mkahawa wa Generalis ulio Kilifi Home Choice, maeneo ya Cereal Board. Kutakuwa na wasanii wa kuchekesha kama vile Omwami, MC Gabu, Papa George, Odency, Kenyan Joker, King Baker, Dr. Chimera, Governor Tupa Tupa, Romy Osiro, Bill Comedian, Onyongolo na wengine kibao. Pia kutakuwa na wasanii maarufu kama vile Yemiga,
Ukiringa ya majani ndo mboga.
Katsopole pamoja na Bola Msafi, bila kuwasahau ma MC wako wa nguvu MC Magwaya Malenga Lugo watakaosimamia shughuli nzima. Kumbuka kiingilio ni shilingi 100 kwa regular na shilingi 250 tu kwa VIP. Talent Factory, tunakuza vipaji.
Alright, we are back. Tumerudi tena na mtoto mzuri Odency KE. Na kabla tujazungumza na yeye, tuko na kitu tunauza kidogo. Odency, tunauza sikiza tune ya niko hospitali.
Lazwa. Niko private.
Alright, ukitaka hiyo sikiza tune unabonyeza *812*26#, *812*26#. Hebu waambie wewe waweza sikia.
Inasema niko hospitali nililazwa, niko private.
Waambie vile ambavyo wanaweza.
Bonyeza *812*26# na unapata sikiza tuni yako. Yani itakuwa kila time unamsikiza Magwaya. Niko private. Niko hospitali nililazwa.
So utakuwa na wabamba callers wako wakikupigia watakuwa wanabambika. I can tell you people will be laughing out. Yani watakuwa wanafurahia. So si ile mtu anakupigia basi ni tu tu, yani anaboeka kweli. But hii ni nzuri. Alafu kama ni mtu wa madeni madeni, yani tuseme landlord akikupigia akisikia hii anakuacha.
Inaitwa way of surviving in Kenya yani.
Kabisa kabisa. Alright, this is Brothers TV East Africa. Ukipenda pia tuko na watu wangu wa Fontech TV. Una subscribe pale na tuko na mtoto mzuri MC Akothee. Tulikuwa tumezungumza about who you are and all that stuff. So there's this thing you always share to us about your story because we have not known about background yako, umetokea vipi, wazazi na kadhalika, masomo, umemaliza shule. What is this that I've gone through ambayo it can be an inspiration to others?
Okay, mimi kwanza kwetu mimi ni last born. Mimi ni mtoto wa mwisho. Niko na sistangu mkubwa ni mwalimu. Sisi familia yetu ni complicated, naweza sema hivyo. Lakini nilipoteza mamangu nikiwa class 3. Mimi ni orphan, total orphan. Sina baba, sina mama. Nilipoteza mamangu nikiwa class 3. Babangu alikufa kwa road accident yenye nilikuwa sijui, nilikuwa mdogo, nilifanya kuambiwa. Lakini mwenye amekuwa akinishikilia tokea wazazi wafariki ni nyanyangu, mzaa mama. Maanake upande wa baba siujui. Sasa nyanya pale ametushikilia na masista zake mamangu ndo wamekuwa wakituangalia, wakitu finance tokea tumekuwa wadogo mpaka sasa tumekuwa watu wazima, wametusaidia kusoma. Hiyo tukitaka kitu chochote yani tukiwaelezea wanatusaidia. So hapo kwa upande wa wazazi mi naweza sema mimi ni orphan, yani si ati naweza sema mimi tayari ni yatima yani. Na niliamua kuchukua hiyo challenge kama yatima, ni inspire mayatima wenzangu wasione basi kuwa yatima ni kama disability, huwezi fanya chochote.
Ndio maana mimi video zangu nyingi sana watu wanazipenda kwa sababu ni inspirational stories. Naweza kuwa nafanya comedy, lakini next video yenye nitapost ni ya kukuinspire. Wewe mwenye uko pale hauna mzazi, wewe mwenye uko pale mtoto wewe ni chokoraa, waona? At least unaweza fanya kitu. Mimi nimesoma mpaka form 4. Nilipomaliza form 4 nimefanya nani course ya hospitality. Nilipata scholarship nikafanya course ya hospitality ya miaka 2. Maana yake ilikuwa tunasoma tu basics peke yake. It was a nani kituo cha wazungu. Sasa tulichukuliwa pale wasichana kadhaa tukafanya hospitality. Tulipomalizana na hospitality tukakuja nikapata kazi yote time ya corona. Kazi ikaisha. Ndani ndio umepata kazi wiki kama 2, corona ikaingia.
Then Corona boom. Okay.
Wale wakazi wote wageni wakaambiwa waache kazi, wale wa zamani ndo wakabaki. Nakwambia si hata hiyo group yetu tuliambiwa tutapigiwa simu. Hiyo group yetu ya kazi imegeuka ya kupost memes. Maana hatujui tutaitwa lini kazi. Sasa ni wewe mwenyewe ujipange sasa.
Well, that must be a very big story. Na huwa naona unafanya massage nini nini. How about that?
Yeah, sasa nilipokosa kazi kule, nikasema hakuna venye unaweza survive nyumbani kama mtoto wa kike umerent, kuna bills unafaa ujiangalilie. Mimi mwenyewe pia lazima nijiangalilie. Sasa nikaona nita survive vipi? Sasa mimi hufanya hizi kazi ndogo ndogo pale market. Nimefungua biashara yangu, nauzanga chai na snacks during the day. Niko na sister yangu hapo ananisaidia. Sasa kama na massage pia ni kitu hata sikusomea mahali. Yaani ni kitu unaona kama sasa venye mimi ni mchezaji, mimi nacheza basketball. Sasa pale tukiokuwa na kama player ameumia, kuna venye watu tunamkanda. Sasa ile time tukienda kucheza pale ni kitu unaendelea kulearn, ni kitu unaendelea kulearn. Alafu pia naingia YouTube na search, nafanya research. Mtu anaweza fanya hivi vipi vipi vipi. Sasa mimi massage kusema tu kweli nimelearn kwa YouTube.
Okay.
Sasa nafanya pale kazi yangu, ukinipigia call nafanya home service. Ukinipigia simu mimi nakuja mpaka nyumbani na kusaidia na massage. Pia nafanya catering, ukitaka kupikiwa chapati, ukitaka kufanyiwa usafi, mimi kazi yote sichagui, nafanya kila kitu.
So like say like niko pale, I'm a bachelor, can I invite you over a weekend hivi? Ukam
Unaweza nipigia simu nije nikufulie, nikupikie na nikufanyie massage. Mfuko wako.
A weekend sema kama Friday mpaka Monday.
Sasa Friday mpaka Monday utakuwa umenioa sasa.
No, ni kazi. Hii ni Mombasa isi.
Lakini kama mfuko wako waruhusu, mbona nisikae na mfuko wako waruhusu?
Okay.
Na mimi natafuta hiyo shilingi ndo mimi inisaidie. Maanake ukisema ukae huku nje utaanza kufikiria kufatana na wanaume. Na unajua kwa mtoto wa kike, mimi sasa sijisifu, lakini mimi naweza kuwa najiona hivi, lakini mimi ni role model wa mtu mahali. Sasa mtu akiingia kwa mimi, kila kitu ninachofanya na post. Nimeenda wapi nafua, nafua na post. Au leo nimeitwa mahali nipike, napika na post. Nafanya massage, massage na post. Nimeenda kwa show yangu event mahali na post. Mpaka unapata pale kwa comment zangu mtu anauliza, na wewe unakuanga na talent ngapi? Waona? Yaani unajaribu kila njia ndo upenye.
There are so many ways of course ya kukill a rat.
Yeah.
Okay, utatuambia your contact so that because kuna guys hapa tayari naona in the comment section wanataka kukuinvite hiyo ya weekend, hiyo massage ya whole weekend. Aka I wish I was a bachelor.
Mbona ulioa haraka?
All right. Aside na your story, back to comedy. Maybe mafanikio yako makubwa ambayo unasema like because of comedy imenifikisha this much.
Mi naweza sema kwanza stage yangu ya kwanza nilipokuwa naanza hii sanaa ya kuwa comedian, ni kuna huyu rafiki yangu anaitwa Siwa, alikuwa anaangalia status zangu ndo akaniambia, kutakuwa na event itakuwa nani inaitwa aje, hiyo time ilikuwa Mtwapa. Ndo akaniambia mbona usikuje ujaribu? Nikamwambia ai, mimi kusema ukweli kusimama mbele watu na lakini content sina na kuja kufanya nini? Akaniambia wewe hizi status zenye huo waeka huwa ni za mtu umeiba ama ni za maana usijua kuna zile memes. Nikamwambia sawa, kuna zingine huwa nachukua za mtu lakini kuna zingine waweza kasi mimi ni content creator. Naweza kaa nikafikiria nikapost. Ndio akaniambia basi njoo ujaribu. Alafu pia kwa Facebook yangu nilikuwa nikipost sana hizo memes memes memes. Kuna huyu comedian anajulikana sana Mombasa anaitwa Nyanyarukia huyu.
Akani DM akaniambia, wewe nakuona ukipost hizo meme zako, mbona siku moja usikuje tukaungana tukusaidie tukujenge, maanake sasa hii Mombasa hatuna comedian. Nikasema nyewe hii ni challenge, kitu yenye nafikiria kumbe mwenzangu ananifikiria mbele yangu.
Nafikiria.
Ndo nikasema acha basi ile hiyo siku ya kwenda Mtwapa niende nikajaribu. Sikudanganyi, nilipanda mlima. Nilipanda mlima si mchezo.
Ulipanic.
Alafu tena walikuwa ni walevi wamejaa hivi. Sasa nasema mimi nitatoboa kweli? Wenzangu wanaenda wanachapa chapa watoka. Sasa mimi ndo nikaitwa mwisho. Alafu kumbuka umeitwa, umeshabikiwa kwa sababu wewe ndo mwanamke peke yake. Hao wote walikuwa, yani percentage kubwa hapo walikuwa wanaume, wanaume 10, alafu mimi ndo nilikuwa dem. Na huyo mkwasi mwenyewe mwenye ameniita show ameniambia mimi nakuaminia, hajawahi hata niona, hatujawahi ongea. Hiyo siku naenda kwa event ndo tukajuana hapo. Lakini akaniambia kulingana na venye siwa ameniambia, mimi nakuaminia unaweza. Nikasema hasa kama mwenye show mwenye ashaniaminia na mimi mwenyewe sijiamini, hasa itakuwaje? Hasa hapo kulikuwa na huyo mkwasi alikuwa na manager wake anaitwa Deno. Huyo Deno tulikuwa tumejuana naye. Hasa akaniketisha akaniambia content zako ni zipi? Nikamwambia content zangu ni hizi. Akaniambia sawa, we juu ni first time, fanya kitu chochote. Maana yake hujawahi fanya, si ndio? Tunataka tuone hiyo confidence yako kwa stage, venye unajiconduct na nini na nini na hizo zo kadhaa. Mimi nilipoitwa pale nikajipigia introduction vizuri, nikapiga comedy ya kwanza ikabounce, ya pili ikabounce. Nikasema mimi nitafanya nini mpaka hawa watu wacheke? Yaani uko pale stage lakini unafikiria hiyo content.
Unafikiria.
Sasa kuna content moja nilikuwa naongea kuhusu venye watoto wa huku mtaani kwetu Mombasa, mtu akiwa mgonjwa amepelekwa hospitali na mamake, ambiwa nani, mbona mtoto wako hali vegetables? Mama yashangaa, hali vegetables vipi na kila siku yuachonga, kwani jaba si vegetables?
Ndio hapo sasa.
Sasa hiyo ndo ikaua.
Vegetables.
Sasa hiyo ndo ikaua. Sasa mbona wanishangaza mtoto wangu hali vegetable na kila siku ana mfuko wa jaba? Kwani hiyo si vegetables daktari?
Ndio sasa.
Si hiyo ni vegetable tayari, hata ukiona jaba nayo si ni vegetable.
Ni veggies.
Sasa hiyo content hiyo ya mwisho nikitoka stage ndo watu arudi arudi arudi, lakini tayari naambiwa nirudi, lakini nisha panic, nasema hata nikiambiwa nirudi nasema nini?
Ehe. Una lines.
Sina lines, maana yake nijipanga na lines tatu. Sasa ndo hapo nikaendelea kujisharpen, kina Mkoso akikuwa na show wananiita, hata kama hatulipwi naenda bure. Waona, hata kama hatulipwi naenda bure. Hivyo hivyo ile exposure. Mtu akiona pale jina aona at least kukuona msichana, unaona. Pia unajua ukiona demu ako kwa posta ina inspire mademu wengine wakuja wa kukusupport. Sasa hivyo hivyo safari ikaendelea hivyo, wakiwa na show wananiita, wakiwa na show wananiita. Churchill wakakuja pale tukajaribu audition, nikapita audition.
Alafu ikawaje?
Hii nakumbuka.
All right. Utaiongelea ya Churchill because I know the story.
You know the story, tulikuwa wote.
I know the story. Okay, changamoto kubwa zaidi ambayo unapitia, because naona mwelekezi wangu ananiambia we have only 3 minutes.
Changamoto kubwa yenye tunapitia huku Mombasa ni, I mean kwa hii industry, wasanii hatutaki kushikana mkono. Mimi naona nikifanya video na Magwaya, naona akifanya video na Odency, Odency atakuja atoke kumshinda. Na hivyo haifai. Wao unaambiwa tusaidiane ndo angalau tufike mahali sote. Ndio maana hata ukiangalia Mombasa, mazee hatuna comedians. Yaani comedians wako lakini hatuonekani kwa sababu gani?
Hawaonekani.
Ingekuwa huyu anafanya video na huyu, hii ikienda viral, hii ikienda viral, hii ikienda viral, ndio hivyo watu wanazidi kujuana.
Kujua.
Sasa hiyo uzuri TikTok inasaidia, unaweza post video yako ukashangaa ime blow all of a sudden, hujui ime blow vipi. Sasa at least tungekuwa tunasaidiana pia. Alafu changamoto kubwa kama msichana kupata shows pia ni ngumu, maana mtu anaona huyu dem sasa atachekesha nini? Waona? Watu wanaamini msichana hawezi fanya kitu. Waona? Pia wasichana ni kama vile tumedharauliwa.
Okay. Mmedharauliana. Okay. Watu wanakupata vipi katika mitandao ya kwako?
Mimi katika handle zangu zote ni Odency_Kenya. Chini we iko hapo MC Akothee.
Okay. Odency_Kenya.
Kenya.
Kenya. Utakuwa unampata upande wa TikTok, Facebook, Instagram, Odency_Kenya. Tumekuwa naye leo. Anyway, last question. Umeolewa ama kuna mtu?
Na hivyo hivyo ndo tumeenda. Thank you so much. Keep on subscribing and liking our content. Weka comment ya kwako kama umempenda MC Akothee na kazi zake mtafute, anafanya mengi makubwa. Hii ni Brothers TV East Africa, lakini vile vile tuko na mtandao mkubwa wa Talent Factory na Fontech TV. Nimekuwa msimulizi wako MagwayaNdani.